Mimi sijaona tofauti kati ya Jobe na Fredi. Wote wana viwango vya kawaida. Huyu atakuwa atakufungia, huyu kesho atafanyaje? Simba tulipofikia kuna aina ya wachezaji ambao tunawahitaji ambao hatukuwapata kwenye kipindi cha dirisha dogo. Dirisha dogo ni kipindi ambacho unatakiwa usajili mchezaji ambaye tayari ana uwezo. Yaani sisi tunatakiwa tupate mtu clinical finisher, sio mtu ambaye huwa anafungaga. Yaani Fredi huwa anafungaga akipata nafasi. Sisi tunahitaji mtu ambaye akipata nafasi yani ni killer ambaye anaweza kufunga. Ndio hicho tulichobubu. Hata hao ambao wanaopigiwa kelele walioondoka, Moses Phiri pamoja na Baleke, bado walikuwa katika viwango vya average tu. Yaani sio kwamba wachezaji wakali kihivyo. Mimi niliamini kwamba walivyowatoa Moses Phiri na Baleke wangeleta watu wakali zaidi. Kwa hiyo kwa Jobe na Fredi ni wachezaji wa kawaida, wa viwango vya kawaida. Kwenye ligi yetu hiyo wanaweza wakatuvusha, lakini kwenye Champions League walikuwa hawezi kutufikisha mbali. Yeah.
Kwa hizo namba zote zinatakiwa ziwapishe kuingia, ziingie sajili zingine mpya ambazo zitakuja kuwapa magoli na si kile ambacho unakidai kwamba wanafungaga, ila mnataka mtu anayefunga.
Of course kwa sababu nafasi zao ni striker, alafu pili sisi tuna idadi ya wachezaji ambao wa kigeni wanahitajika. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wa kigeni wenye viwango vya kawaida, manake umeziba hii nafasi. Kwa hiyo ili uweze kuwapata wachezaji wengine wa kigeni, kwa sababu mimi siamini kwenye wachezaji wazawa kwenye eneo la striker. Umeelewa? Siamini sana.
Kweli?
Yes, siamini sana kwa sababu tulikuwa na wengi wengi tukamchukua sijui nani, yule wa KMC akaja pale Simba ambaye sasa hivi anachezea Mtibwa. Tumechukua karibia wachezaji wakina Ali Yanga, tumechukua karibia wachezaji mastriker wote unaojua wewe wa Kitanzania, lakini hakuna striker yote ambaye aliweza kutupatia zaidi ya John Bocco. Yaani John Bocco peke yake ndiye aliweza kustiki kwenye kipindi cha miaka yote, lakini kwa mastriker wa Bongo hatuwezi. Kwa hiyo ili tuweze kupata mastriker wengine lazima hawa aidha mmoja au wawili. Shida ni nini? Unapowaondoa hawa kwa pamoja wote wawili, manake umejitengenezea hasara kubwa ya kuwalipa, kwa sababu hawa manake unawavunjia mkataba. Mpaka sasa hivi Simba kwa taarifa ambazo mimi ninazo tunadaiwa karibia milioni 700 mpaka 800 za huyu mlete mzungu yule, yes, tunadaiwa kwa manake kwa sababu ya kumvunjia mkataba. Kwa sababu kusema umvunjie mkataba Jobe na Fred, manake kuna hasara kubwa utaingiza kwenye timu. Aidha umtoe mmoja mmoja umbakishe, au ufanye jambo utakalo. Maana mimi sijui mkataba wao wameingia vipi, lakini inaonekana ukiwaacha katika kipindi ambacho pengine usajili wao haujamaliza nao vizuri, maana unaingia kwenye hasara nyingine ya nini. Lakini sijui kuna wachezaji ambao nasikia wanamaliza mkataba, kwa mfano kama Saido nasikia mkataba wake unamalizika, unaweza pia ukamuondoa huyo ukatafuta striker ukaweka, wakati huo unasikilizia kama mkataba wao ya mwaka mmoja miaka miwili wale wamalize, unakuwa nao hivyo hivyo. Yanga mbona wana Gift Fred ambaye hachezi, lakini wanaye hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwa mantikio unataka kuniambia kwamba Simba kama wachezaji bado wana mikataba mirefu, tuone misimu kama mitatu mbeleni kwamba bado ikichechemea?
Sio ikichechemea, maana yake hawa wachezaji sio wabaya sana, lakini wanahitaji muda zaidi. Kwa mfano kama Jobe na Fred wanahitaji muda mkubwa sana ili waweze kukupa kitu, kwa sababu ukimwangalia Fred anaonekana Zambia ameishia kwenye magoli 14. Hata ligi aliyocheza hapa anaonyesha kwamba amefunga funga magoli kadhaa kadhaa. Kwa hiyo ili awe mzuri yule anatakiwa umpe time ndefu. Sasa kwenye Simba na Yanga kupewa muda ni kitu ambacho inatakiwa unapokuja tu click. Yaani ile kupewa muda sio mwaka mmoja, sio miezi 6 mingapi kwenye Simba na Yanga. Bado ukimwangalia yule Miquissone sijui mkataba wake unaishia vipi, lakini anaonekana naye kwenye msimu huu pia hajatupa msaada wa kutosha. Kwa hiyo pengine naye unaweza ukampunguza. Chama naye anaonekana kwamba naye amemaliza mnanilio na naye unampunguza, unatafuta maingizo mapya. Alafu kwenye timu si lazima usajili wachezaji wengi sana kwenye idadi ile ile ulioambiwa. Unaweza kusajili wachezaji hata watatu wa kigeni, ukatafuta wachezaji wazawa kadhaa, ukatengeneza timu. Alafu si lazima unapotengeneza timu lazima upate ubingwa. Tatizo letu ndio hilo, kwamba unaamini kwamba Simba ikifanya usajili tu basi lazima mwakani ipate ubingwa. Mpira uko hivyo, unatakiwa utengeneze timu. Yanga yenyewe walisuka kikosi chao karibia miaka mitatu, ndio umekiona hiki.
Na si ndio tunachokizungumzia, labda pengine sasa kilichowakuta ya 20 hapa nyuma ndio kinachokwenda kuwakuta Simba. Maana tukirudi safu ya nyuma ya ulinzi bado inavuja. Ukirudi safu ya mbele ya umaliziaji wa magoli na kwenye bado ni tatizo. Na katikati beki zimekuwa zinaonekana kama vile zinashindwa kumudu dakika zote 90. Hiki kitu na mnaenda kwenye michuano mikubwa ya kombe la shirikisho, japo mmelisema kwamba kombe la maluza, lakini kuna team giant ambazo mkutana nazo sana. Haoni kama ndio inakwenda nafasi ya kwenda kulipiza kisasi kile ambacho mlikuwa mkiwafanyia kwa Mkapa?
Of course ni kweli tunahitaji tutengeneze. Unajua sasa hivi sio hatutakiwi tufanye replacements. Sasa hivi tunatakiwa tutengeneze kikosi. Kutengeneza kikosi maana yake tunatakiwa tuwe na subira. Tatizo la mashabiki na wanachama Wa Kitanzania Tanzania wenyewe wanafikiri mpira ni kama kuweka chumvi kwenye chakula au kwenye mboga, kwamba ukiweka tu inakolea muda huo. Kuna wakati unatakiwa ujipe muda. Timu yetu sisi tumekuwa juu kwa muda mrefu, kwa miaka kama 4, tukashindwa kufanya replacement. Maana yake sasa wachezaji wakajikuta wote wamechoka. Ili kuweza kufika juu tena, tunatakiwa tujipe muda wa kutengeneza kikosi. Yaani sasa hivi ni kutengeneza kikosi. Nimekwambiaje? Kuna wachezaji ambao wapo, tuache hawa wanaomaliza mikataba yao ili tusipate hasara, kwa sababu inaonekana timu haina fedha. Sijui, lakini inaweza kwa labda mimi nafikiri labda timu haina fedha, labda timu ina fedha. Lakini kwa ninachokijua mimi kwamba timu haina fedha. Kwa hao ambao mikataba yao inaisha, tuwaache tufanye replacements ya wachezaji wa maana kwenye, kwa sababu sasa hivi bado tuna mchezaji huyu nani huyu? Huyu alitoka ASEC ambaye hajacheza msimu mzima. Winga. Aklamu, umeelewa? Tunaye. Kwa hiyo tunaweza kusema hapa tutafute striker, tutafute na namba 6 wa kigeni. Alafu wao wengine tukimbie kimbie nao tuone tutafanya nini. Tukiamua kufanya fujo fujo, manake tutaingiza klabu wa sala. Tukiamua tumvunjie mkataba huyu, tukamvunjia mkataba huyu, tukamvunjia, maana tutaingiza klabu wa sala. Tutulie, tuangalie hao akina Jobe, tuende nao hivyo hivyo kimtindo mtindo. Baadaye sasa tutakapoona kama mikataba, kwa sababu sidhani kama wana mikataba zaidi ya miaka 2. Tutakapoona mikataba yao imeisha, tunafanya replacement kidogo kidogo, lakini tukisema kwa ghafla ili tuweze kuwa sawa sawa na Yanga, tutakuwa tunajidanganya. Kuna wakati tunatakiwa tutulie ili tutengeneze timu.
Sawa. Unaamini katika uzalendo?
Of course uzalendo upo.
Sawa, na kuna kitu ulikisigina kwa John Otas Baleke kwamba alikuwa ni mchezaji wa kawaida, lakini tunaona mtani wako anamtaka. Unamwambia nini hapo?
Inategemea. Unajua kuna wakati hata sisi wenyewe tulivyokuwa tuna Okla, wao walikuwa wanamuona mchezaji wa kawaida sana na wakasema si mlevi si na nini, lakini ameenda kwao ameonekana lulu. Inategemea huyo Baleke wanamhitaji kwenye nini, na sidhani kama wanamhitaji kama mashabiki. Kocha mwenyewe pengine ameona huyu Baleke anaweza akaingia kwenye mfumo wangu. Si kila mchezaji mzuri anaweza akawa mzuri kwenye kila timu. Umeelewa? Kwa hiyo anaweza akawa Baleke labda alipokuwa Simba hakufanya vizuri sana, akaenda Yanga akafanya vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi Baleke nilikuwa namuona mchezaji wa kawaida. Ni striker sawa, katufungia magoli, lakini si yule mchezaji ambaye unasema nina striker ambaye akipata nafasi mimi katika ma striker waliokuja kuja waliomaliza bado Mayele namuona ni striker ambaye ni striker hatari, kwa sababu anapokuwa pale mbele unajua sasa hapa na mtu ambaye anaweza akafanya jambo lolote wakati wote. Lakini kwa huyu Baleke sawa, ukiangalia pengine labda alivyokuwa si uko Kongo, inaonekana Baleke alikuwa amemzidi Mayele magoli, lakini bado mimi binafsi ukiniletea Mayele hapa na Baleke bado nitaondoka na Mayele.